Ndio.
Huyu Danko ananivuruga akili kiasi kikubwa sana. Hivi tunafanyeje ili aweze kuacha pombe? Kwa sababu ni kitu ambacho kinaniumiza sana nafsi yangu kiasi kikubwa sana. Yaani nateseka sana.
Sikiliza bwana shemeji wewe. Unajua hili swala la huyu mtoto kunywa pombe, so wewe tu ndo linakuchafua na hata mimi pia linanichafua kabisa huu bongo wangu wewe. Mtoto asubuhi pombe, mchana pombe, usiku pombe, akiamka pombe, akilala pombe, ananuka pombe, yani pombe pombe na yeye.
Nimehangaika vya kutosha, lakini kila ninalolifanya hataki kunisikia, hataki kunielewa. Yaani sijui kama nimezaa shetani vile.
Lakini usiseme kwamba huyu ni shetani. Ya, lakini huwezi jua huenda makundi makundi yake, lakini ni mtu ambaye anaweza kabadilika tu wewe.
Kwenye familia yetu hakuna watu wa namna hii. Mimi babake siko wa aina hiyo, si mlevi, si mvuta bangi, ni mtu ambaye anajiheshimu.
Lakini bwana shemeji, huyu mtoto kweli. Lakini sikiliza, mimi nina wazo hapa cha kufanya hili haweze kubadilika, inabidi tukae naye tuongee naye. Sisi kama watu wazima tukae naye tumuulize hana tatizo gani.
Bwana shemeji, mimi nishakaa naye, nishaongea naye, lakini hanisikii, hanielewi.
Emfanya kitu kimoja, mimi unajua sijaongea naye. Sasa kesho mimi nataka akifika tu au ukimwona, nahitaji tuongee naye wewe na mimi kwa pamoja wewe.
Basi Mwenyezi Mungu ajalie hiyo kesho ifike, tufike salama.
Kwa sababu tusipofanya hivyo huyu mtoto tunampoteza, na tukimpoteza kiukweli tutakuwa tumepata hasara. Mimi naona tufanye hivyo bwana shemeji. Au unaonaje? Tuanze kwanza kwa kuongea naye, kwa sababu yule ni mtu mzima. Tukiongea naye tutapata jambo, tutapata kujua nini kinamsibu. Hilo ndo mimi nilikuwa nafikiria.
Basi sawa.
Basi kama hivyo sawa, tufanye. Maana sasa hivi najua ameenda kulewa huko, atakuwa analewa zake huko, sijui atakuja saa ngapi, lakini atakapotia mguu wake hapa inatakiwa tumalizane naye huyu. Maana mtoto mdogo.
Wajinga, wajinga ndo wali wao. Wewe kama huna kazi mjini, rudi shamba ukalime kuna deki. Ila mimi hapa town kurudi shamba bado sana. Wanasubiria bado. Danko kufulia bado sana. Kunifuatilia na nifuatilia, ila wewe kunipatia au kunifikia bado kuna deki. Kuloleki. Pombe nakunywa kwa ahadi ya gambe. Kidume anaingia ndani hapo. Kidume imeingia ndani tena. Tangu jana nimelala baa kwa heshima kuna deki. Pesa sinayo. Mzee, shikamoo, heshima yako. Baba lao.
Marhaba, marhaba.
Naam mzee.
Astaghfirullah. Ee Mwenyezi Mungu ninusuru na hili.
Asante sana mzee wangu. Mimi mbona nishanusurika kitambo tunusurika.
Ee Mwenyezi Mungu ninusuru na hili. Ni mtihani, mtihani mdogo.
Baba wewe masuala kunusurika au suala tuzurudi? Kaa kunusurika. Mimi nishanusurika kitambo. Nakuja omba wala zangu.
Hivi kwa nini unisikii, unielewi lile ambalo mimi nakuelekeza kama mzazi wako?
Kwani mzee mimi nagomba nawe?
Nimekwambia acha pombe, kwa nini hutaki kunisikiliza?
Pombe kuacha siachi mpaka vibanda vyote vifungwe.
Ee Mwenyezi Mungu ninusuru na huu mtihani.
Chama taifa wa moko. Wewe mzee, nilikuwa niende zangu bwana. Lakini jana nilitoka zangu huku na washikaji.
Hukulala ndani.
Mashemeji,
Mjomba, mjomba mbona anakuja kuja nyuma nyuma kama mkia?
kweli huyu ndo yule yule ninayemjua mie, au umebadilishiwa wewe?
Yaani huu nimepata mtihani katika kitu ambacho nimepata mtihani ni mtoto huyu.
Mtihani wa moko wa taifa.
Mimi nahisi utakuwa umebadilishiwa huyu wewe. Sasa sikiliza wewe Danko Kontawa wewe. Maana naona unajiita Kontawa kwamba hapa kwenye mji huu watu wote watakujua wewe na wanakujua kwa ulevi.
Wewe mjomba naye mama hayazungumza. Maana unaweza kuleta mipasho.
Kiukweli mimi umenishangaza. Najua hili lote we tayari ushatia pombe na ushalewa kweli. Hili jambo kweli wewe unaliona kwamba linapendeza?
Ukisikia kikao cha dharura ndio hiki. Sikiliza.
Nilikwambia ya kwamba hapa tunatwanga maji kwenye kinu, hutaki kunisikiliza.
Kiukweli mimi ashanichosha mpaka
Hakuna tunachokifanya.
Wewe mzee, mzee, wewe mimi nakuheshimu wewe tu hapa.
nguvu zote za kiume zishaisha wewe.
Ila ulofa simuogope wewe.
Kama unaniheshimu ulitakiwa unisikilize na uache pombe, urejee ufanye kazi ili uweze kuboresha maisha
Unasemaje bwana mzee?
Sikiliza kwanza.
yako.
Mzee unataka nini?
Sikiliza.
Unataka mimi nifanye kazi?
Ngoja ngoja kwanza. Sikiliza wewe Danko.
Nishaye kuomba hela.
Sikiliza wewe Danko.
Mpaka leo unaniambia nikafanya kazi.
Sisi ni watu wazima kama unavyotuona sisi. Mimi kama mpo wako, mimi kama mjomba wako ninataka nikuulize swali. Nini kinakusibu wewe mpo wangu mpaka unakuona lewa kila muda wewe?
Mjomba nisikilize, mjomba naye mama, mjomba naye mama, we mama tu.
Niambie tatizo linalokusibu mimi nikusaidie wewe.
Sasa nasemaje? Wewe mama kama mama yangu mzazi, wewe mama tu.
Ndiyo mjomba naye mama.
Si mjomba wewe, mjomba wewe unataka kuzungumza nini?
Shemeji, hili tunapoteza muda.
Mimi hapa kikao cha wanaume. Wewe unazungumza nini?
Nisikilize mimi, mimi ndiyo baba yako. Kwenye hili nimeshindwa, nimenyoosha mikono juu.
Ujue wa kuzungumza mzee.
Sikiliza.
Nyosha mikono juu mwendo wa mateka, mikono juu.
Sikiliza. Sasa hivi huyu kalewa, mwache aende.
Mikono juu mwendo wa mateka, mikono juu.
Wewe nenda, wewe nenda.
Hili ni tatizo, kila siku ni matatizo.
Yule mtoto yule, yani yule
Yaani hili toto ni toto ambalo linanifanya mimi kila siku kichwa kinaniuma.
sikiliza.
Wewe unaona mimi nateseka.
Tuliza pressure weye. Sikiliza, tuliza weye pressure weye. Halafu nisikilize mimi.
Nateseka kila siku, ni matatizo, naingia hasara.
Najua kwamba wewe unateseka. Nisikilize. Najua kwamba wewe unateseka, tena unateseka wewe bwana shemeji wewe. Najua kwamba
Hasara naingia mimi, itanilazimu nitoe pesa nilipe kila kitu. Twende bwana shemeji, twende.
nisikilize wewe kwa makini. Yule mtoto nimemkuta anagombana, nimemkuta anavunja vunja vitu vya watu. Kama kweli pombe si chai, na kama kweli yule mtoto ndo yuko vile, yule mtoto Danko yule.
Ndio maana pombe ni haramu. Twende, twende bwana shemeji, twende.
Lakini sio kwamba uwe na haraka hivyo, inatakiwa uwe na key point.
Sasa
Unaingiaje pale?
itanilazimu nilipe.
Sasa pale unaenda kwa kupigana au unaendaje?
Yeye anawaza kulewa tu, hafanyi kazi.
Ngoja, pale kuna watu wengi na hasharibu vitu vya watu pale, unaenda kulipa. Maana mimi nimekupata wewe, nimekupata wewe bwana shemeji, nimekupata wewe mimi najua kwamba sisi tunaenda, lakini inatakiwa twende na key point pale.
Tunavyozidi kuchelewa ndivyo wanavyozidi kuharibu vitu vya watu. Twende bwana shemeji.
Tunaenda kufanya nini? Tunaenda kulipa.
Twende bwana shemeji, tutajua huko huko tunapoenda, tutajua huko huko.
Lakini inatakiwa tunapokuwa tunakwenda tunaenda na jambo kwamba sisi tunaenda kufanya nini bwana shemeji wewe.
Lishakuwa ni tatizo hili bwana shemeji, ni tatizo.
Najua kwamba hili ni tatizo, najua kwamba ni tatizo haswa. Tena ni tatizo haswa kwa kweli bwana shemeji.
Bwana shemeji, hili lishakuwa tatizo. Tena limekuwa tatizo, ni tatizo kubwa.
Kule mtoto kagombana, avunja vitu vya watu.
Hili lishakuwa tatizo, tatizo sugu. Tumekwenda kule, tumeshamtoa, tumelipa vitu vya watu. Tunafanyeje kwenye hili?
Ndio mimi niko hapa ninakula kichwa, ninakula kichwa weye. Natafuta nini cha kufanya? Natafuta kichwa kinazunguka, eh? Kinazunguka kinatafuta nifanyeje? Sasa huyu mtoto mdogo hawezi kutushinda sisi ye.
Bwana shemeji, ni tatizo. Yaani mimi kichwa kinaniuma kila siku. Mara ameenda kumtoa polisi, mara leo umeenda kulipa vitu vya watu, mara umeenda basi kakopa pombe za watu kulipa alipi, mara leo sikampiga nani, mara leo sikamtukana nani. Kila siku ni matatizo. Mpaka mtu unachoka.
Sikia, mimi nishapata wazo we. Nishajua nini cha kufanya huyu mtoto. Mimi nakwambia kwamba hataacha pombe wewe.
Nini utafanya?
Wallahi mimi nakwambia kwamba pombe ataacha, labda kama so mimi.
Nini utafanya?
Nisikilize. Mimi sinajua baadaye hapa kizinduka tuzikisha anatoroka anaenda kule.
Yupo kalala ndani.
Namjua kwamba zikipungua tu akishtuka anaenda tena kuzimua. Maana kila muda yetu yuko tilalila. Sasa atakapoondoka hapa kwenda kulewa huko, ninakupa masaa yako haya 3 mpaka 4, huyu atakuwa ameshaacha pombe, labda kama somie, labda kama somie Mpemba mie.
Sina hakika na hilo kabisa.
Sasa wewe niachie mimi, nakwambia mimi nitajua nini cha kufanya.
Haya.
Hawezi kutushinda sisi, atuumize kichwa sisi. Ala, hawezi wewe.
Haya, mimi nimehangaika, nimechoka.
Niachie hilo wewe, sasa hivi pumzika wewe, niachie hilo wewe, niachie hilo wewe kabisa, niachie mimi nitalimaliza hili.
Mzee.
Ah.
Shikamoo.
Marahaba.
Kuanzia leo mimi naacha pombe.
Unasema
Naacha pombe kabisa kabisa.
ni wewe wa kuacha pombe?
Nimeamua kuacha pombe. Kama nilivyokuwa nakunywa basi nimeamua kuacha kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo mimi naamua bora nimrudie Mungu. Maana nimeona pombe haina faida.
Imekuwaje mpaka uamue kuacha pombe?
Basi tu kama ulivyosema nusura ya Mungu inijie, basi ndio imenijia. Nusura tu.
Kweli?
Mzee. Ndio sikia tena. Kuahidi mimi ndio.
Kama inatoka ndani ya nafsi yako, umeridhia na umeamua mwenyewe, jambo jema sana.
Basi mzee bwana, acha nikuache.
Namshukuru kweli.
Mimi naondoka. Mjomba, mimi pombe nimeacha bwana mjomba.
Nasikia kuna habari njema.
Bwana shemeji, umemsikia?
Nilikuwa pale kidogo na kuja najongea taratibu taratibu, nikaona sikiliza nachokiongea.
Lakini mimi bado siamini. Sina imani kama ni kweli ameamua kuacha.
Bwana shemeji weye, mimi nilikwambia kwamba hili jambo niachie mimi. Umeona nilichokifanya? Acha.
Umefanyeje?
Unajua nilifanyaje?
Ehe.
Ami, ninaomba mayai mawili hapo eh. Sawa Ami, naomba unifungie mayai mawili eh. Unajua sasa sisi tukitaka kwenda kula mayai tunajua namna ya kutunza. Hapo nifungie mayai mawili hapo hapo.
Polisi Tanzania. Rengo Miongoni mwa wachezaji wenye nidhamu ya mavazi, karibu muda wote wa dakika 90 shati yake ile amechomekea. Miongoni mwa wachezaji wengine ninaowakumbuka katika ligi ya Tanzania ni Boniface.
Haya sawa shehe.
Yeah. Watoto unajua wametumwa sio. Wewe unajua wewe ulivyo wewe utakupiga konzi unajua mtoto. Wewe unatufanya kesi tena. Unajua. Ah, ndio unajua. Wewe sio kama bibi yako mzaa babu yako bibi yako naye babu yako mchezo. Wewe mlevi bibi yenu mlevi ndio mimi mlevi. Unajua mimi amjua sasa amjua sasa kwa kizo. Makalio yenu magumu ndo hayo, makalio yenu magumu. Nyie mnataka nini? Mnataka nini? Nauliza watoto wa shezi mnataka nini?
Mlevi huyo.
Mlevi yako.
Mlevi. Mlevi huyo. Mlevi huyo.
Mlevi bibi yako. Wewe unajua wewe unajua sura ngumu kama mgambo. Mimi mlevi au nimekunywa? Mimi sio mlevi.
Ndio wewe mlevi.
Mimi nimekunywa tu mlevi mlevi. Wewe kisema. Wewe mtoto unajua wewe.
Mtoto mlevi. Wewe mlevi tu.
Mlevi nani wewe? Nani?
Nani wewe guys?
Wewe mlevi. Wewe mlevi tu.
You know, I make all this. I make want to do this fucking shit nigga. What fucking man, fuck.
Kiingereza hujui.
I hate you all guys.
Kiingereza hujui mlevi wewe.
Shit. I
Mlevi huyo. Mlevi.
hate you guys.
Mlevi huyo kalala mlevi. Mlevi kalala mlevi.
I hate you guys too.
Mlevi kalala mlevi.
Fuck. Hey, tell them to mama. I shit. I don't know what this what to.
Kiingereza kama hujui nyamaza. Mlevi wewe.
Oh shit. I
Nakuja.
don't trust me.
Mlevi huyo.
Action. Toa hayo maganda yote.
Oh. Ili si bao. Ili sio bao wewe. Hey! Ah. Hey! Oh! Wewe. Ili bao la mtu mmoja kweli, ili bao hili. Hey. Au wamenitoa tei. Au! Mbona bao zito kuna deki. Wamenitoa stazo. Naama mtaa. Naama! Na kwanza hiyo pombe naacha kudada deki.
Bwana shemeji.
Umeona sasa weye, eh? Mimi nilikwambia kwamba hiyo kazi ndogo weye niachie mie.
Bwana shemeji, hongera kwa ulichokifanya. Umefanya kazi moja kubwa sana.
Mimi nilikwambia kwamba mtoto mdogo kama huyu hawezi kutushinda sisi. Eh? Umeona nilichokifanya we? Eh? Umeona? Amekwambia kwamba kahacha pombe huyo.
Kwa ridhaa yake mwenyewe.
Ala, unafikiri kwamba mimi ni mtu, mimi sio mtu wa mchezo mchezo? Nilikwambia huyu hawezi kutushinda sie. Eh? Sie tunafanya vitu vikubwa na hiyo ndo dawa yao. Hataki kuacha pombe, unatia kitu. Eh?
Unafanyaje fanyaje? Wewe unatia hivyo. Eh? Mtu kama hataki kuacha pombe sijui unaona anasumbua, wewe unatia tu, unapasua tu, unapasua tu. Hiyo ndo dawa hiyo.